Bana, mambo vipi mtazamaji wa Mashushu TV, the brand of East Africa? It's another time na ni sehemu tofauti kabisa kwa sababu leo tupo kwa one of the best, kwamba shabiki kindakindaki wa Young Africans huyu akijiita ni mzee wa shuka ama unaweza kumuita Kapacha, ambaye tumekuja kumtembelea nyumbani kwake hapa maeneo ya Gongo la Mboto. Kubwa zaidi ni kuelekea katika mechi ya marudiano kwa upande wa Young Africans ambapo wao wanakwenda kurudiana ama kucheza mechi nyingine ya hatua mkono wa pili katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions League, ambapo mechi ya kwanza walicheza pale Chamazi ambapo walikuwa ugenini, lakini kama Al Merrikh kutoka kule nchini Sudani walikuwa huku kwa Young Africans. Kwa hiyo ina maana kwamba Young Africans sasa anakuwa nyumbani, Al Merrikh atakuwa nyumbani, Young Africans alianzia ugenini. Young Africans alianzia ugenini pale Chamazi Complex akaweza kuondoka na ushindi wa magoli mawili. Magoli pekee yakifungwa na Kennedy Musonda pamoja na Clement Mzize. Tutaka kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo kuelekea mechi hiyo. Yeye kama shabiki anazungumziaje mechi hiyo na mambo mengine kadha wa kadha yanayohusu ndani ya timu ya Young Africans. Mimi naitwa mwana michezo wako Aliwatan Super Defender, unaweza kuniita ripota wa Mashushu TV Musa Shabani. Ndio kule Instagram, Facebook, Twitter kote huko pamoja na Instagram napatikana kwa jina moja la Official Mutra Msanoaji, lakini pia kule Instagram, Facebook, Twitter kwenye kurasa zetu rasmi tunapatikana kwa jina moja la Mashushu underscore TV. Hapa nipo nyumbani kwa mzee wa shuka, tumekuja kumtembelea na tunakwenda kupiga story naye mbili tatu kadha na wakadha. Na kama umeona bwana ametulia kwenye kiti chake mwenyewe anakwambia inaonekana mashabiki wa Young Africans kweli msimu huu bwana anakwambia mateso sasa basi, wao wana enjoy au sio? Bwana mzee wa shuka, kwanza habari yako?
Habari yangu nzuri.
Kuna interview mara mwisho uliojiwa ukasema kwanza nikwambie kwa nini nikusalimie kwamba yao yao, alafu unamalizia
Jeshi. Nani Nabi kaja katukuta tuna uchungu na uchu wa kuingia kwenye hatua ya makundi. Klabu bingwa au shirikisho. Sana sana kilikuwa ni klabu bingwa, ambao kwamba sisi wana Yanga tulikuwa tuna uchu wa kuingia kwenye makundi klabu bingwa. Matokeo yake tukatolewa kule tukarudi shirikisho. Alafu ndio ujue kwamba Yanga ni kubwa kuliko timu zote Tanzania. Nataka nakupa mfano huu hapa. Yanga imetoka klabu bingwa imekuja shirikisho, ikamsubiri klabu Afrikeni kwamba atakayetoka anaingia atakayepita hapa anaenda makundi. Klabu Afrikeni kaja hapa tukatoka bila bila. Kulikuwa kuna shabiki wangu mmoja sasa hivi ni rafiki yangu kipenzi sana. Naweza nikamuita Saidi Mchome, mzee wa mapovu. Yani alikuwa ni yani ile mechi alinikela mpaka kidogo zipigwe.
Kwa nini sasa hivyo kazipigwe?
Kwa sababu gani? Yeye timu yake ishazoea ikienda kule nje inakula goli 5. Ushaelewa? Sasa kajua na Yanga nayo imetoka na Klabu Afrikeni hapa bila bila kwamba kule naenda kula 5. Nikamwambia hivi, Yanga so Simba ambao kwamba wanaendaga wanakula goli 5 kwa sababu Yanga katika mashindano ya klabu bingwa toka yameanzishwa. Yani toka Al Ahly na uzuri wake ule ule hajawahi kumfunga Yanga goli 3. Yule Al Ahly tena pale pale kwake wametutoa kwa penalti pale pale kwake. Lakini yeye muulize kwamba kienda Al Ahly na alishai kutoboa hata kutoka hata sare. Lakini Yanga lishatoka sare pale wakakutoa kwa penalti, na tena Banuzi ndo aliyetuchoma ile mechi, kwa sababu Banuzi apige penalti ya mwisho tu watoke. Sio aliogopa mabomu, sijui mtu wa watu yule da. Tunataka kumtoa akapaisha penalti. Sio alipaisha, sio golikipa lidaka anajua yeye, kwa sababu ishapita hiyo. Kwa yani, lakini wao na Al Ahly amejitahidi sana, amefunga goli moja hapa, ambapo hapa sisi wenyewe tulishai kumfunga Harubu Cannavaro anapiga goli la kichwa, ndo tunaenda kule wanakuja kututoa 2-1. Ushaelewa? Wanakuja kututoa 2-1 kwa sababu tulivyowafunga tulivyoenda kule imechezwa game moja tough sana, katoka mtu nje kaingia kaenda katutia kamba. Ndo akatuharibia shughuli. Ushaelewa? Kwa hiyo nachoomba ni kitu kimoja tu kwamba Yanga ndo timu ambao inaleta hamasa kwa sababu kafu wenyewe. Simuona wameiweka Yanga ya tatu. Kwa nini wasiweke wale waseme watatu kwa sababu wapo Super League?
Pengine labda ni Young Africans kutokana na kufika, watu wanasema kwamba kufika fainali.
Ndio maana kwamba ujue mtu anapoweka mshindi wa, yani kwamba huu ni watatu kutokana na pointi alizovuna.
Wanaangalia yani sasa.
Yani Yanga kavuna pointi nyingi kuliko timu yoyote hapa Tanzania.
Kwa sababu imevuna pointi zaidi ya 20 na Simba akavuna pointi 15 kwenye msimu huu.
So pengine labda ni kwa baba, msimu uliopita mmechukua ubingwa wa ligi kuu huku Azam Sports, Ngao Jamii na mkafika hadi fainali. Pengine hicho ndio ambacho kimebeba Yanga kufika hadi na
Inaweza ikawa ni hivyo, ila lakini kwamba turudi kwenye mada yetu ambayo tulikuwa nayo kwamba Nabi alikuwa ndo kocha aliyetuleta kwenye tukafika mpaka fainali ambayo hatujawahi kufika kwenye kwa hapa karibuni. Lakini Gamondi alivyokuja yeye kaongeza tu kitu pale. Yaani kutoka kwa Nabi kaongeza kitu. Akasema kwamba Nabi alikuwa anamtegemea mchezaji mmoja kwamba huyu bila huyu timu haipati matokeo, ambaye alikuwa na mwenzake Kaze. Kwa hiyo akasema kwamba sasa hapa ninachokifanya ni kitu kimoja tu, kwamba nataka kila mchezaji aone kwamba ana uchungu na timu yake. Kwa pale kila mchezaji ana uchungu na timu Sasa wewe mshahara wako ulipie kwa kufunga goli.
Timu yake.
Usitegemee kwamba nani huyu Msonda ndo afunge au Mzize ndo afunge. Wewe mwenyewe una uwezo wa kufunga, unapopata chance funga. Na ndo maana Max anafanya vizuri kuliko hata striker. Ushaelewa? Ambao ndo mchezaji wangu. Yaani yule nitaenda naye mpaka mwisho wa ligi. Yaani Max nitaenda naye mpaka mwisho wa ligi. Na lazima yani kitu nitakachoenda nacho nitakifanikisha tu inshallah, Mwenyezi Mungu ataweka wepesi.
Kitu gani hicho cha mzee wa shuka?
Yaani mimi nachokita Max nataka awe mfungaji bora wa ligi.
Na katika ligi kuu sasa hapa maana yeye ameingia ana magoli mawili.
Ana magoli mawili mpaka sasa hivi. Ila lakini kwamba mimi nasema kwamba kitu kimoja, ana goli mbili, mwanae ambaye yuko juu ana goli ngapi? Max atakuwa mfungaji bora. Max.
Lakini pia Simba nao wamejitamba. Ahmed Ally amesema kwamba msimu huu lazima kiatu kiende Msimbazi.
Sasa wao kwa kiatu kiende Msimbazi, kombe lije Yanga.
Sasa ina maana kwamba yani wanataka msimu huu kwamba wamekuja kivingine, na maana kwamba ndo wameshaanza hivyo ni harakati kwamba Jean Baleke lazima wanamwandalia yani kila kitu, na maana watafanya dua zote, na maana lazima kiatu kiende kwao.
Sasa kiatu kitaenda kwao, lakini kama kiatu kitaenda kwao, lakini kama Baleke atachukua ufungaji bora, ila Pacome nani Max atafika level fulani. Kama wanasema hivyo atafika level fulani, ila lakini tukiamua sisi wananchi tukisema kwamba tunataka mfungu huyu hapa awe mfungaji bora, yule atakuwa mfungaji bora. Kwa sababu yani ambacho kipo chini ya kapeti yule pale katika mkataba alioingia wa mkopo bado miezi 6, na maana mwezi wa 12 anaweza kawa hayupo.
Nani Max yule?
Baleke. Baleke mwezi wa 12 anarudi TP Mazembe. Kwa sababu kocha anamhitaji. Kwa sababu tayari wajue unapomleta mchezaji sehemu wasema hebu mchezesheni ili tupate kiwango tunachokitaka. Kwa hiyo japokuwa ameenda sehemu ambayo sio sahihi. Wewe angalia akafunga goli 3 lakini bado watu wanalalamika. Sasa
Ndio nimesema kwamba yani kwa sababu kipindi cha nyuma naona kwamba mashabiki walikuwa ni kama walikuwa wanasema wanazingua, lakini mechi ya juzi kama kitu wamesahau kabisa, goli tatu zile wamesahau kila kitu.
Yani wamesahau kila kitu. Angalia kwa ile mechi ya Coast ndo mashabiki wengi wanakwambia bora uiangalie Yanga kuliko Simba. Na ndio maana ukiangalia katika mechi zao mashabiki wa Yanga tunajazana uwanjani kuliko wa Simba. Yaani Simba akienda wanaenda wale wazoefu tu ambao ndo wana kielele cha kuongea kusema wale wakina Kisugu ambao kusema kwamba akifanya kitu yani wanafanyeje, wanakuwa wanasema kwamba oh sio hawa hapa sio hivi na hivi. Ila mimi mzee wa shuka, wale wakina Kisugu wajiangalie. Yaani wasiwe na miemko ambao kwamba itawatoa katika mchezo. Kama wanataka timu yao ifanye vizuri, wawape tu amani wachezaji wao. Yaani kwamba imefanya vizuri, lakini waseme kuna watu wanapewa hela kwa ajili ya kuwaumiza wachezaji wetu. Hilo ni kosa la jinai. Ningekuwa mimi kiongozi wa Yanga, ningeenda nikamchukua nikasema kwamba tutajie, kwa sababu amesema ushahidi wanao. Tutajie mchezaji ambaye, yani tutajie mtu aliyempa mchezaji hela ili amuumize mchezaji wako. Tutaja, afu asipotaja jela. Au la sio lala pale viboko 200. Wasitoke kuanza kuongea vitu ambavyo hawana uhakika navyo. Alafu mbaya zaidi na kiongozi nao naye anaibuka na anawafuata mashabiki. Hivi pale pana uongozi au pana kikundi cha wauni? Pale Msimbazi pale pana uongozi au kikundi cha wauni? Yaani kiongozi anatoka naungana na mashabiki kwamba wanaokiongea ni sawa, kuna watu wanaharibia wachezaji wao. Hapa ndo mechi tatu tu zimechezwa. Je, zikifika 10? Si ndio yule aliyembukaga akasema kwamba tunaweza tukahama ligi ya Tanzania tukaenda hata Zambia. Sasa hivi atazidi. Ndio maana nakwambia hivi kwamba kitu kimoja, Max atakuwa mfungaji bora msimu huu.